Hapa leo nimeleta hiki kiti cha kitimwendo kwa mzee wetu Desderius. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kulikuwa na maombi ya familia ya muda mrefu. Mimi mwenyewe sikuwa na uwezo, ilibidi nimuombe mbunge Dr. Damas Ndumbaro. Kwa hiyo hiyo ni kwa hisani ya Dr. Damas Ndumbaro. Nataka kupitia familia hii ambayo ina mgonjwa kwa muda mrefu zaidi ya miaka 5 kumshukuru Mungu, lakini kumshukuru Dr. Damas Ndumbaro ambaye amewezesha upatikanaji wa kiti kwa ajili ya mgonjwa. Na familia naishukuru kwa jinsi wanavyomhudumia mgonjwa. Tunawaombea, na kwa kweli tumeleta hii mimi mwenyewe kama diwani, lakini pamoja na mheshimiwa mbunge, ni zawadi ambayo itasaidia kumsaidia mzee wetu walau pale anapoenda kwenye mazoezi au kwenda kwenye matibabu hospitali, hata akiwa hapa nyumbani. Kwanza nishukuru taasisi mbalimbali, lakini nimshukuru mheshimiwa mbunge, na ninafahamu watu wengi wanaohitaji. Tunaahidi wale ambao wamezidiwa watupe taarifa, tutawafikia. Lakini vile vile nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, watu wengi ambao wana changamoto kama hizi ametoa maelekezo namna gani tunaweza tukawasaidia. Pamoja na kitimwendo hiki nimekuja kukabidhi bima. Hii bima ni mchango wangu kwa familia hii, ni ISHF ambayo itamwezesha kufanya mazoezi, itamwezesha pale kupata matibabu mengine pale katika hospitali yetu ya mkoa, hospitali yetu ya kituo chetu cha Mji Mwema. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wanaopata changamoto mbalimbali. Tuna bima ile ambayo familia inaweza kukata kwa shilingi 30,000. Bima hii watu wanaidharau, lakini kwa kweli inapunguza sana matumizi yao, ni msaada mkubwa sana. Kwa hiyo wakati serikali inashughulikia bima kwa wote, mimi naomba wananchi hasa wa manispaa, hasa kwa wazee wetu, familia zihakikishe kwamba zinawapatia wazee wetu bima. Kwa hiyo ombi langu kubwa kwa wananchi wa manispaa, ile bima ni zina bei nafuu na wote katika familia, sababu kuumwa unaweza kuumwa muda wote, lakini katika hali kama hii ya mzee wangu, ukiwa na bima kama hii inakuwa ni msaada mkubwa sana. Kwa hiyo nilipofika hapa mara mwisho waliniambia changamoto ya mzee kupata mazoezi, nikaamua nitoe mchango mdogo wa bima.
Kwa majina mimi naitwa Tobias, ni mtoto wa huyu mzee Desderi. Hali yote tunamshukuru Mheshimiwa diwani kwa kutupatia kiti mwendo na hasa Mheshimiwa mbunge Bwana Ndumbaro kwa kutusaidia kupata hiki kiti mwendo. Kitatusaidia kwa matumizi ya hapa nyumbani, kwa kwenda naye mazoezini, na pia kama familia tunamshukuru Mama Samia kwa kutupatia hiki kiti mwendo. Aendelee kuwasaidia wenye mahitaji mengine, sio sisi peke yetu, wapo wengi, lakini sisi tunashukuru sana kwa kutupatia hiki kiti. Asante sana kama familia.